Kung'ang'ania, tutakung'ang'ania kudadadeki. 93, 93. Mmetuhujumu 93. Mgeni akiwa Rais Mwinyi, kikombe kimeondoka. Jumapili hapa mgeni Rais Mwinyi, mtu na baba yake, alafu mtuhujumu, hamtoki. Hatukubali, lazima kikombe kibaki. Lazima kikombe kibaki. Hatukubali. Kwa vyovyote vile hatukubali.
Haya kama noma na iwe noma, noma na iwe noma. Haya kama noma na iwe noma, noma na iwe noma. Haya kama noma na iwe noma, noma na iwe noma.
Nishawapa tahadhari. Msije. Msije. Tuachieni wenyewe. Simba tunawakilisha Simba. Simba tunawakilisha nchi hii. Ukituhujumu wewe mhaini tu. Ndio. Mama Samia anatuma pesa, goli la mama. Wewe baki huko huko wewe. Nyau wewe. Wale Waarabu wale Waarabu kitu gani wale? Mimi nimeenda Morocco kule. Hawana lolote, wana nini wale? Kwanza wanaogopa mlio wa punda eti. Sasa nawaambia nyinyi Barikani, nimekuja na punda kutoka Tandale, kiboko wanalia hatari yao. Mtaanza kuona airport pale. Eti mtu anaogopa mlio wa punda. Kulikuwa kuna punda wengi, basi kilia punda manga anaruka. Sasa kuna punda wa Tandale wanalia hatari yao. Lakini nataka niwaambie vijana wetu kwa maana ya wachezaji, ili kombe wanalitaka. Wanalitaka kombe hili. Mimi nimeshaongea nao, wanalitaka. Na watafia uwanjani pale. Tuwape support, twende kwa wingi uwanjani, tuwashangilie muda wote. Muda wote tuwashangilie pale uwanjani. Kikombe kinabaki hichi. Vijana wanataka kikombe kibaki. Sasa Wazanzibari mnanisikia? Kama kuna mtu anataka kutuhujumu hapa, yani huyu atafute njia ya kutokea. Hatukubali. Hatukubali. Sisi tumeelewana ndugu zangu. Lakini vijana kama wachezaji wako imara, wako tayari na tuna timu nzuri. Tuna timu nzuri sana kushinda wale Waarabu. Wase wanavaa misuli tu wale. Tutaonana Jumapili hapo. Tutaonana Jumapili. Mzee wenu niko pale. Kuda dadeki niko pale mzee wenu. Watatafuta njia ya kutokea. Watatokea Makunduchi, sio watakwenda wapi, potelea mbali shauri yako. Njooni tushangilie timu yetu. Njooni tushangilie timu yetu. Njooni kwa wingi uwanjani. Kama mkosa tiketi weka nje tupige makelele, itaingia ndani makelele yako hayo.
Wetegemeo letu Baba ni wewe. Tegemeo letu Baba ni wewe. Haya nasema si mwingine huyu dalali huyo. Nasema si mwingine huyu. Tegemeo letu Baba ni wewe. Tegemeo letu Baba ni wewe. Nasema si mwingine huyu. Nasema si mwingine huyu. Nasema si mwingine huyu. Mcheza kuvimba mimba ukicheza na Simba.
Kwa hiyo sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu. Ya Karimu, tunamuomba Mwenyezi Mungu. Basi na sisi mwaka huu wewe mwaka wetu sisi wa Simba Sports Club. Ni mwaka wetu. Tuchukue kombe na sisi tujidai. Tujidai. Unamwona Kisugu hapa anabeba kombe mfano ule kombe lile pale, mfano. Basi Mungu atupe. Ya Rabbi tunakuomba ya Rabbi.
Tunakuomba ya Rabbi, mwaka wetu sisi huu, na wale wanaotaka kutuhujumu wapofue macho na miguu vunja vunja. Nawashukuru sana, asante sana.
Ndugu zangu wana Simba, tuko hapa visiwani Zanzibar kwa jambo moja tu, kuchukua ubingwa wa Afrika. Hilo ndiyo jambo ambalo limetuleta hapa. Hata sio kucheza mechi, ni kuchukua ubingwa. Na tunaposema kuchukua ubingwa, maana yake tunakwenda kupigana vita zote tuchukue ubingwa. Asante baba. Kwanza ni watoe hofu wana Simba wote ambao mko hapa Mnazi Mmoja na wale ambao wanatufuatilia kwenye Azam TV. Vita inaendelea, vita inafanyika, mapambano yanaendelea. Hawa unaowaona hapa kwenye meza kuu ni wachache kati ya wengi ambao wamekuja hapa Unguja kutoka sehemu mbalimbali. Wa Dar es Salaam wote wamekuja hapa Unguja, wa Pemba wamekuja Unguja, wa Kaskazini wamekuja Unguja, wa Shamba wamekuja Unguja, wa Makunduchi wamekuja Unguja. Kila mtu ametoka alikotoka amekuja Unguja na amekuja kufanya jambo moja tu, kuhakikisha Simba anachukua ubingwa. Kwa hiyo vita ya nje, ndugu zanguni wana Simba, imeshaanza na tuko vizuri kweli kweli. Kwa hiyo kwenye hili msiwe na wasiwasi, mapambano yanaendelea, lakini vita hii siyo ya mtu mmoja. Vita hii ni ya kila mwana Simba. Na Waswahili wanasema ukijua huu mwenzio anajua ule. Sasa wakati viongozi wanapigana kwenye huu, na wewe pia una nafasi ya kufanya ule, ili Simba tuweze kuchukua ubingwa. Watu tunazidiana maarifa, watu tunazidiana ujuzi, watu tunazidiana kuona. Kwa hiyo wewe kama una maarifa ya kutosha, kama una ujuzi wa kutosha, kama uko thabiti kwenye maeneo yako, usisubiri uwe kiongozi wa Simba, usisubiri ufatwe. Hapo hapo ulipo fanya namna Simba tuchukue ubingwa huu. Kwa hiyo hii vita ni ya kila mwana Simba. Haya mapambano ni ya kila mwana Simba. Heshima tutakayoiweka Jumapili ni heshima ya kila mwana Simba, sio heshima ya Mohamed Dewji peke yake, sio heshima ya Mangungu peke yake, ni heshima ya wana Simba wote. Wewe ndiye ambaye utapita mtaani unatamba, wewe ndiye ambaye utapita mtaani unawadozoa wapinzani wetu. Sasa basi tunatafuta heshima ya pamoja, na heshima ya pamoja tutaipata kwa watu wote kushirikiana na hatimaye tukafikia malengo yetu. Ndugu zanguni, tunautaka huu ubingwa. Yaani hakuna jambo jingine tunaloweza kusema zaidi ya kwamba tunataka huu ubingwa, na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu huu ubingwa unabaki Simba Sports Club. Mwaka 1993 tuliukosa huu ubingwa, hatuna wa kumlaumu, lakini ni historia ambayo imebaki, imeacha vidonda katika mioyo yetu. Wale waliokuwepo mwaka 93 wameishi kwa maumivu hayo tangu kipindi hicho mpaka hii leo, na wale waliozaliwa baada ya 93 Wamezaliwa wakakutana na hiyo historia, imewaumiza hadi kufika kileo wamefikisha miaka 32. Wameendelea kuishi kwenye hiyo historia ya maumivu. Hatuko tayari Simba hii ya sasa kuishi tena kwenye historia hiyo ya maumivu. Hatuko tayari kuliona kombe linakuja uwanja wa Amani alafu linaondoka linakwenda Moroko. Hilo ni jambo ambalo hatuko tayari litokee kizazi hiki, hatuko tayari litokee ndani ya zama hizi. Tutalibakisha. Tusitafutiane lawama na usitupime kutaka kujaribu ni kitu gani tunaweza kufanya. Tukwambie tu tunaweza kufanya ubaya wa mwisho kabisa ambao binadamu anaweza kufanya. Tafadhali kaa mbali na hii, tafadhali kaa mbali na Simba Sports Club, tutakufanya vibaya. Hatutamwonea mtu aibu, hatutamwonea mtu huruma, hatutajali cheo chake wala wadhifa wake, ili mradi anataka kutuharibia Simba, na sisi tutamharibia mazima. Na sisi kwenye kuharibu hatuchagui tuharibu kitu gani, tunaharibu maisha yako yote. Tafadhali kaa mbali na sisi, tuwache tutimize kile ambacho tumedhamiria. Kama ni kushindwa, tushindwe wenyewe, lakini asitokee mjinga kutoka pembeni akataka kutuharibia. Na hii inawahusu wote, hata kama kuna mtu ndani ya Simba anapambana Simba wenyewe tukose ubingwa, naye tutaamka naye mazima. Tusilaumiane.